Kingine ambacho Mungu amekifanya kikubwa kabisa ambacho mimi jana kidogo nitetemeke na kulia. Jana siku ya happy birthday, wapo watu wamekishuhudia sana. Hebu nyosha mkono ile shuhudia. Wote hao wameona kwa macho yao bila kuambiwa kwamba itazama. Ni tukio ambalo sijawahi kufanya tangu nimeanza kuhubiri. Tangu nimeanza, yani kwa kweli nimeinuliwa. Nimeinuliwa yani najisifu kwamba nimeinuliwa. Atukuzwe mfalme. Yule kijana ambaye kuna siku moja nilimfunua hivi, nadhani kuna watu mlimuona. Si mlimuona? Niliwaambia jamani, angalia shetani, ilikuwa siku ya Ijumaa. Angalia shetani jinsi anavyoweza kumtesa mwanadamu na kumpa mateso kama haya. Nikamta kijana pita mbele, tumbo liko paka hapa. Si mliona tumbo? Si mliona ule uvimbe kumbe tuna hapa? Tuliona na uzuri nilifunua kabisa hivi. Watu wakaona jinsi ilivyo. Lakini cha ajabu ukimuona sasa hivi kama wewe na mimi. Asante, Mungu ameiona heshima yenu. Haleluya mfalme. Jana nilipokuwa nimekaa hapa, mimi ninasherehekea, alikuja mtumishi wa Mungu mzee wa kanisa hapa ambaye yuko katika kitengo cha ofisi kuu, akaninong'oneza. Akaniambia, baba, yule kijana aliye dude limepasuka baba. Baba, yule kijana yule imepasuka baba, maji yanamwagika baba, twende. Nilitetemeka, nikamkwanza jibu nimuulize, nikauliza mzima au amekufa? Niliogopa hata kwenda kumwangalia, nikajua kwamba sasa hapo ni mengine. Nilikaa kama dakika 15 hapo, nimepigwa ganzi, nimeshindwa kuinuka. Atukuzwe mfalme. Ndipo inuka nikaenda kule nyuma. Naogopa, yani niende kunaogopa, je, nitamkuta amekufa, nitamkuta na hali gani? Mtu kupasuka tumbo. Jamani, watumishi wa Baba. Atukuzwe mfalme, watumishi wa Mungu. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Nitetemeka. Naogopa. Najua kama naogopa hata kumwangalia, naona kwamba yani nitakuta labda amekufa. Lakini nikasikia sauti ya Mungu, usiogope. Mimi ni Mungu. Nilisemaje jana? Niliongea kwamba kuna kitu nitakifanya. Usiogope, nenda. Nikaenda nikamkuta eti amekaa. Yuko comfortable. Nikamuuliza, wewe unajisikiaje? Mimi natetemeka, naogopa. Nilipomfunua hivi, watumishi nitaka nipige kelele. Lile lidude iliyokuwa imevimba, ile dude likubwa. Si nifanishe na nini jamani? Lile dude. Nilikuwa niko kama sio hivi. Kiti ndogo wewe, kiti. Nilikuwa labda kama kibuyu, kama hivi hivi. Nilikuwa kama hivi, iko hivi lakini imetokezea kwa hapa. Kwa hiyo akivaa shati, shati inakuja hivi. Alafu na tumbo huku limejaa hivi. Kwa hiyo anatembea. Sasa nimemuona si hapa na wiki kama tatu. Kwa hiyo anatembea hivi. Hivi huku mzigo umetuna kwenye shati hivi. Tumbo, lakini sasa hivi ule mzigo haupo wote. Umwabuduje Mungu? Umtoleje Mungu? Mungu kama huyu sio miujiza ya kuona ambao tuione. Tunataka miujiza ya kuona macho kwa macho kama hii photo for that. Kwa hiyo Sitembee dume. Kwa nini msilitunze? Barikiwe. Kwa nini msilitunze? Kwa nini msipeleke saluni kama ikiwa? Kwa nini? Kwa matukio makubwa kama hayo. Si Mungu atawalani? Atawaacha. Usiku wa kuamkia jana, hiyo operation ilianza akiwa nyumbani. Alikuwa anaomba Mungu wa Zumaridi baba. Mungu nisaidie baba, Mungu wa Zumaridi. Nisaidie baba, Mungu wa Zumaridi. Yalitoka maji beseni moja na nusu. Alikuwa na kinga hivi. Beseni moja na nusu. Utajiuliza yametokea wapi? Beseni moja na nusu ya maji ikajaa nyingine nusu. Akaja hapa na bado dude bado liko vile vile. Akaja ili kusudi aniambie anatembea mzima. Akaja hapa, kafika, akaanza kumsimulia Makaisa wa kwanza. Alimsimulia yule baba, nimekuja kumpa ushuhuda baba, lakini bado dude lipo na maji yametoka. Na wewe ulikuwepo? Akaanza kuambia akiwa mzima, nimeona Mungu wa Zumaridi leo usiku. Nimemuomba, nimemuita, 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 nikashangaa maji yakaanza kutoka. Yakaanza kutoka. Akakinga kwenye beseni ya nyumbani kwake. Maji kama mikojo ya njano. Ana wiki tatu watumishi wa Mungu kanisani. Ana wiki tatu watumishi wa Mungu kanisani. Hana mwezi, hana miezi mitano, hana sita. Na ametoka kwa Malisa. Amekaa kwa Malisa miaka huko sijui mingapi. Katoka kwa Malisa na akitoka tumempeleka Seketule kwa habari kwenda kufanywa nini? Labda operation. Sasa ile dude tutalifanya limening'inia hivi. Ile dude limesinyaa hapo likaning'inia. Tukabidi tumpeleke tu nini hospitali labda wakamfanyia sasa operation, labda walikate. Masa limening'inia hivi. Kwa hiyo yuko Seketule sasa hizi. Kama unabisha wewe mtafute Evodi tu. Ibada ikiisha hapa mwambie twende huyo huko. Ule namba yake ukija, simu yake tunazo hizo. Alituachia simu jana. Mwambie yani nenda na huyo tena msaada mwingine. Mtoto kwao wamemtenga, mtoto ukoo mzima wamemtenga, kapigwa ugonjwa na kufukuzwa juu. Kwa hiyo aombe ombe, aombe ombe ndipo apate msaada wa kula. Akifanya hivi mitaani akawafunulia, kila mwenye kuona lazima atoe mwenye 5,000, mwenye 2,000, mwenye 100, lazima atoe. Akifunua tu hivi mtu akaona. Lazima atoe. Niambie leo Mungu unayemwabudu leo, Mungu wa Zumaridi amekuonyesha kitu live. Kama yeye ndiye amekuja duniani kuwasaidia wanadamu. Atukuzwe mfalme watumishi wa Mungu. Ainuwe Mungu chini ya jua. Jana sasa akaanza tena kumimika, maana yalipomiminika usiku alifunga. Alipofika hapa yuko kule nyuma, yakaanza tena upya. Wale wapishi walishuhudia hivi kama wasema walikuwa wanafahamu wa kumpiga picha. Wale wakapo waliomshuhudia jana. Mliona kipindi inatoka. Hawakuwa na ule ufahamu wa kumfanya kufyatua. Jamani huyu anakojoa, hasa anakojoleaje hapa? Jamani hapa jamani mbona anakojolea hapa? Wameshuhudia wapishi hapa. Mpaka likaisha likanyoka likatepeta. Ukishikia unalibeba. Tumbo liko limefura hivi tumbo wote. Haya, niambie sasa. Amefanyiwa operation mara hizi. Operation ya kwanza alipimwa akaonekana amejaa maji. Watumishi wa Mungu wa shetani mbaya. Acha tuombe usiku kucha. Acha tuombe usiku kucha. Kafanyiwa operation siku ya kwanza, wamepima wakakuta kabisa tumbo limejaa maji. Wakasema ngoja tupasue tutoe maji. Pasua daktari, maji hakuna hata tone. Kwa sababu ile katika ulimwengu wa roho. Pasua maji toa, akakuta tumbo kavu. Hakuna sehemu yote maji. Daktari akaona ashone tu. Ameshona tumbo likarudi. Wakamtafuta kidonda kilipopona, wakaenda kumpasua tena mara ngapi? Wakapima wakakuta yapo. Wakampasua tena mara ngapi? Ya pili. Pasua maji hamna hata tone. Wakashona. Sasa angalia maji yametoka wapi leo kama sio Mungu. Yale maji yalikuwa kichawi. Yalikuwa katika nguvu za giza. Ile elimu ya Ya wachungaji wanaosomea. Sasa daktari amesoma na ameshindwa, mchungaji ataweza? Tena amesomea. Marisa ameshindwa kwa nini? Si nabii, si nabii, prophet. Ngoma nzito hiyo wewe. Yesu ngoma kurupukia hiyo ngoma inaweza Mungu mwenyewe. Amen. Hakuna mtu mwingine. Hakuna ujanja ujanja, mimi nabii, mimi nabii, hakuna ujanja ujanja. Hiyo ngoma ni ya Mungu pekee aliyeweka, Mungu aliyeweka makao ndani ya mwanadamu. Sio ujanja wa mdomoni. Viwete watatembea, vipofu wataona, paralizi watainuka. Mbona umemshinda huyo? Na amesema Mungu wa Zumaridi leo ameenda kuona na mtumishi wa Mungu hospitali. Akamuuliza, unasikia maumivu? Sisikii umivu popote. Mimi naona madaktari wa Zumaridi wazidi kumkarabati. Anamjibu huyo. Madaktari wa mfalme Zumaridi wapo wanazidi kunifanyia operation na ukarabati. Sina umivu popote pale. Pima vipimo vinaonyesha ana maji na pia maini yameisha. Maini yameisha. Yaani na maji na pia maini yameisha. Vipimo vya kibinadamu. Alivyokuja hapo kupimwa, kufanywa check up na maabara ya Mungu. Maabara ya Mungu ikamwambia aliyekuroga ni mama yako wa kambo. Akasema ndivyo ilivyo. Na haya maji yaliyomo ni maji ya kichawi na hospitali hayaonekani. Sema nimepasuliwa mara, akaonyesha uvimbe, akaonyesha vile limshono. Angalia mshono hapa, mnavyoona maabara yenu iko sahihi. Nimepasuliwa mara mbili kweli hapa, na maji kweli madaktari hawakuyaona. Hayo maji yapo kichawi. Jamani, yaani mimi nashindwa mle nisemee. Nashindwa kwamba nisemeje. Mungu anatamka kitu alafu kinatokea kwa macho. Katamka Ijumaa kwamba siku ya happy birthday kuna kitu mimi nafanya. Njooni. Kafanya ya kiroho kuvunja magome ya kule ya Pasaka, kafanya la mwili. Yaani jana mimi nikajua kama mtoto atakuwa na hali nzuri kweli. Jana akaomba na chakula. Jana akaomba na chakula. Na maana chakula njaa sana. Jana usiku sikula. Na maji yametoka jana mengi na sasa yametoka haya hapa. Tumbo angalia, kwa hiyo tumboni sina kitu. Wakampa sanda wali. Watoto wa mfalme wana upendo. Wana upendo watoto wa mfalme. Wakachukua wakaanza kumlisha. Wakati ana uwezo wa kujilisha, sio kama hana nguvu, ana uwezo. Wakaanza kumlisha. Wanamlisha. Wakamlisha, kumnyosha na maji. Wakampeleka kwenye gari, wakapeleka hospitali. Utapata kanisa la hivyo? Utapata wapi? Lipo. Utapata wapi kanisa la kuhendwa hivyo? Na asubuhi ameenda mtumishi amepeleka na chakula. Kapeleka chai, kapeleka mavitungua, kapeleka wali. Akafidi iko pale pale mandizi mbivu akapelekewa. Amekula akiwa anamwangalia. Kula vizuri. Niambie, alafu sasa ukiangalia pale imepasuka. Yaani katundu kadogo tu, sio kama mpasuko kubwa. Yaani Mungu ametoboa tu sehemu ya kutolea yale maji. Yaani kadogo mno. Kapo ametoboa tu. Katundu kwa kutolea yale maji. Sio kama anapasuka hivi, pa hamna. Katundu kai pa. Ili kusudi ule mzigo ushuke. Ambao daktari aliyesomea miaka 5 ameshindwa. Hapo ndipo mtapata picha wachungaji ambao wana degree. Ndipo mtapata picha kama hao ni waongo. Nasema ukweli, na ndio kwa hewani. Waongo. Nakwambia mimi waje hapo niseme wote. Hawajali wale watafuta pesa. Kuna wengine nimemsikia ikitangaza kwenye redio kipindi cha Channel Saluni. Nipo sijui wapi wapi. Sawa hata jina. Wapi? Mmesikia nini redio hii? Nilikuwa mpo kama jana kuja. Si nipo wapi wapi hapa? Si naitwa nani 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 nani?
Vilema watainuka, vipofu wataona. Naombea mmoja mmoja kwanza leo.
Anakaza sauti, wewe huna sauti ya upako, usilazimishe. Huna sauti ya upako. Usilazimishe kitu ambacho ukiwezi, tuachie sisi hapa tumekabidhiwa mamlaka.